On behalf of Jubilee Party, nataka kuita Vice Chairman David Murathe asalimie nyinyi.
Haya, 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 mjana mko? Mimi leo nina furaha sana. Mimi ndio nilisema prepare for Raila Amolo Odinga to be the fifth president of the Republic of Kenya. Imefika ama haijafika? Imefika haijafika? Hebu tuonyeshe kwa mikono na miguu. SK Macharia, mimi nakubaliana na wewe. Kila mtu amesema baba tosha. Nataka niwaambie, sisi ambao mnatuona hapa, sisi ndio tulienda na porojo kubwa, na Bwana Kimemia alisema tuliingia kwa mlima na uongo na propaganda mbaya kwa baba, eh? Sasa sisi ndio tutarudi huko kuambia ukweli na ku unlock hiyo uongo tulipea. La mwisho, mujue ya kwamba, na ni mzuri Bwana Atwoli ameambia Gideon, sisi hatuna shida na jamii yoyote Kenya, hata jamii ya Wakamba, ya Wakalenjin, ya Waluhya. Shida yetu iko na huyo mtu mmoja anaitwa Alibaba. Mnajua Alibaba and the 40 Thieves? Si mnajua Alibaba na waizi wangapi? Hawa tu ndio tuko na shida na hawa. Sisi tumeamua hakuna mambo ingine kama sio sasa, ni sasa hivi. Na Jacom, these young people, they want change. They want change that they can believe in. Na wanajua huyo mtu hawezi kuwaletea change. Hakuna mtu mwingine anaweza kuleta change Kenya. Change that we can believe in, isipokuwa ni nani? Ni nani atatuletea hiyo change? Ni nani atatuletea hiyo change? Si ni baba? Bas,
Haya, asante sana, asante sana Chairman David Murathe, Chairman David, Wakenya oye! Sasa nataka tukaribishe mgeni wa baba ambaye amesafiri kutoka Marekani mpaka hapa ili akuje ahudhurie sherehe ya baba. Nataka mkaribishe Profesa Makau Mutua. Mpigie makofi Profesa Makau Mutua aje aongee na sisi. Profesa.